Wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kidogo. Sasa leo tunaendelea na masomo yetu. Masomo yetu ya leo tunaenda kuelekezana. Nimekuwa nikiona watu wanajaribu kunitumia maswali kwenye WhatsApp, wananiuliza bana, kuna tofauti gani kati ya spot na future trading, spot trading na future trading. Sasa leo tutaenda kuelezea tofauti iliyokuwepo baina ya spot trading na future trading. Hapa kama unavyoona nipo kwenye uwanja hapa. Huu ni uwanja, unapokuja tu unapofungua kwenye exchange yako, hapa natumia Binance Exchange. Ukija kubofya hii button ya katikati iliyoandikwa trade, basi moja kwa moja itakupeleka kwenye spot trading. Lakini ukija kuangalia pia upande mwingine hapa, baada ya trades utakuja kuona kuna neno future. Hilo pia ni soko jingine ambalo ndio hapo utaanza kukutana na future trading. Sasa spot trading ni trading ya namna gani? Spot trading, kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni katika hii channel hakikisha unabonyeza hilo neno subscribe, pia unabonyeza alama ya like, na kwa kubonyeza subscribe manake utakuwa umejiwekea nafasi ya kuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiupload kwenye channel yangu. Kwa hiyo wewe utakuwa wa kwanza kuweza kupata notification kwamba Crypto Educator ameweka video nyingine mpya, kwa hiyo utaweza kuangalia inahusu nini. Na pia kama unapenda masomo haya basi usisahau kulike na kucomment, au kama unataka kitu gani nifundishe, basi unaweza ukaandika hapo kwenye comment tufundishe kitu fulani. Lakini kuwa makini pia wakati unatuma comment, watu wengine wanaweza wakajibu wakawa wanataka kukupeleka kwenye platform zao au kwenye mambo mengine ambayo mimi sifundishi, kwamba hakikisha mtu anajibu hapo ni ana nembo ya Crypto Educator, at Crypto Educator. Lakini kama anajibu mtu mwingine basi ni mtu wa kumpuuzia, kwa sababu scammers au matapeli wapo wengi. Sasa tukiingia kwenye tofauti kati ya spot trading na future trading. Spot trading kama unavyoona hapa nipo kwenye soko la spot trading. Spot trading ni ile trading ambayo unafanya hapo kwa hapo, na ndio maana ikaitwa spot. Spot maana yake kwamba inakuwa unapobuy au unaposell inakuwa ni yani ni hapo kwa hapo, umeona, ndio maana ya spot trading. Kwa hiyo spot trading yenyewe mara nyingi huwa tunakuwa tunanunua coin wakati ikiwa iko low, yani ipo chini, imeshuka. Coin inapokuwa imeshuka ndipo tunapoinunua na tunasubiria mpaka inapopanda. Kwa mfano ukija hapa utakuja kuona nani candlestick pattern, utakwenda kuona chati ya soko la spot. Kwa mfano hapo nataka niangalie BTC USDT, nafanya analysis ni kuonyeshe kwamba wakati gani unaweza ukanunua na wakati gani unanunua, wakati gani na wakati gani unauza. Umeona? Kwa hiyo kama hapa nipo katika 1 minute time frame, yani kwa hapa juu unaweza ukaja kubadilisha hizi time frame. Kuna hapa ukibonyeza unaweza ukabonyeza hapo ukapata time frame yoyote unayoitaka. Kuna 4 hours, kuna 30 minutes, kuna 15 minutes, kuna 5 minutes. Umeona? Na ukibofya hapo basi itakupeleka sehemu hiyo ambayo unaweza ukachagua time frame unayoitaka we mwenyewe. Na kama pia unataka line chart, basi utabofya line, utaona linatokea hapo. Kwa hiyo hapo una uwezo wa kufanya analysis yako. Umeona? Kwa mfano tunasema kwenye spot trading huwa tunanunua coin inapokuwa chini. Kwa mfano kama hapa, umeona? Kwa mfano kama ulinunua BTC, kama ulinunua coin hii ya BTC hapa wakati iko hapa, yani ipo katika bei hii hapa ya unayoiona hii bei ya 51,000, hiyo bei ya 51,900 89 ulinunua hapo, alafu ukaihold na ikapanda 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 mpaka kufikia hapa ilipofikia katika bei hii 52,000, basi hapo una uwezo wa kuja kuuza, manake ulinunua wakati ikiwa iko katika bei ya chini, sasa imepanda mpaka kufikia hiyo 52,471. Hapo una uwezo wa kuuza hiyo BTC yako na kuweza kuwa umeingiza faida, kwa sababu unaona kuna tofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Kwa hiyo hivyo ndivyo spot trading jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunanunua coin wakati inapokuwa ipo chini, umeona, na tunakuja kuuza wakati inapokuwa imepanda juu. Nadhani hapo nimeeleweka. Na pia kwenye kununua nadhani nimeelezea jinsi ya kununua coin kama kwenye hii channel yangu kuna video zinaelezea jinsi ya kununua coin. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakuonyesha jinsi gani una uwezo ukaona. Kwa mfano kama hapo unaona imepanda hii, hii imepanda kutoka hapa mpaka huko kote, umeona hii yote imepanda mpaka huko juu. Kwa hiyo maanake kama ulinunulia maeneo haya BTC ukaja ukauza ilipofikia hapa sehemu hiyo, basi unakuwa umeingiza faida nzuri. Na hii utaratibu ni kwa coin yoyote ambayo una uwezo wa kununua ukaihold ukasubiria ipande, baada ya hapo unakuja kuuza. Sasa hiyo ndio spot trading. Umeona? Na ukija sasa kwenye ukitaka kubadilisha, labda kama hutaki kununua BTC unataka kununua coin nyingine, utabofya tu pale juu kwenye vimshale viwili vile, utabofya hapo. Ukibofya namna hii utaona list ya coin ambazo zipo kwenye market. Wewe sasa utakuja kuchagua hapa hizi zenye USDT ambazo utakuwa unatumia USDT kununua hizo coin. Kwa mfano unaweza ukamnunua BTC, ukamnunua huyo hapo 1 inch Aave, unaweza ukanunua Aave token, ACM token, ADA, hako hizi zote ni token ambazo una uwezo wa kuzinunua. Sasa mara nyingi huwa tunanunua coin wakati iko chini, yani maana yake ni kwamba ikiwa iko chini, yani percentage yake, angalia percentage inapokuwa iko chini, yani ipo katika zoni nyekundu. Unaona kama hivi, umeona percentage inapo coin ambayo percentage yake ipo chini kama hivyo, alafu unaifanyia analysis kidogo kidogo kuona je itapanda au inashuka. Kwa mfano labda kama tuone coin hii hapa ya AVAX, ukibofya hii ya AVAX itakuleta kwenye chart hapo, chart yake AVAX inafunguka namna hiyo. Kwa hiyo ikifunguka unakuja kuona hapo AVAX jinsi ilivyo. Umeona hapa imeshuka kweli kweli, imeshuka, lakini hapa inaonyesha sasa inaanza kupanda. Kwa maanake kama ulinunua ikiwa imeshuka, labda umeinunua ikiwa katika bei hiyo ya dola 39.8, unaona mpaka sasa hivi imepanda mpaka kufikia 39.98 na bado inaendelea kupanda. Hapa nipo katika 1 minute time frame, umeona eh? Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokuwa tunafanya. Kwa hiyo unafanya analysis, unaangalia je, hii inapanda au inashuka. Kwa hiyo unanunua namna hiyo, unasubiria ipande mpaka asilimia kadhaa au mpaka ibadilike hapa kutoka rangi hiyo, asilimia zibadilike kutoka rangi ya nyekundu kwenda rangi ya kijani, basi hapo utakuwa umeingiza faida nzuri. Kwa hiyo unafanya analysis kidogo kwenye kufanya spot trading. Kwa hiyo hii mara nyingi inakuwa namna hiyo, unanunua coin wakati ipo chini, alafu unakuja kuuza wakati coin inapokuwa imepanda thamani na kuweza kujiingizia pesa. Lakini sasa tukija kwenye hapa future trading, hapa kwenye future trading, hii future trading yenyewe haipo kama spot trading. Future trading yenyewe hii unaweza ukaingiza faida katika hali zote mbili. Ukibonyeza hapo, kama hapo sasa hivi nipo kwenye future, hapa future market, na unaona kule juu kuna USD M, alafu kuna coin M, kuna option, kuna trading bot, kuna leaderboard. Sasa manake wewe kama utakuwa una trade alafu kwenye future market alafu unatumia USDT, kwa hiyo utakuwa unatumia hiyo ambayo imeandikwa USD, yani dola Maana yake ndo utakuwa unatumia, maana utakuwa una USDT kwenye akaunti yako ya future, sasa unakuwa una trade na coin hizo nyingine. Sasa hapa kwenye kutrade future tofauti yake ni kwamba kwenye future trading yenyewe nimesema unaweza kuingiza faida katika hali zote mbili, wakati coin inapokuwa inapanda na pia vile vile wakati coin inapokuwa inashuka. Ndo maana ya future trading. Lakini kwenye spot trading yenyewe huwa tunaingiza faida wakati coin inapopanda, lakini kwa mfano inapokuwa inashuka inabidi tuisubirie mpaka ipande ndo tuweze kuuza kupata faida. Lakini kwenye future hiyo haijalishi, either soko lipande au lishuke, wewe unakuwa unatengeneza faida. Na pia vile vile unaweza ukatengeneza hasara. Sema hapa kidogo inahitaji umakini wa kuweza kufanya analysis ya soko, yani uchambuzi, ulichambue soko ujue, je, soko litapanda au linashuka. Kwa mfano utakuja kubofya kwenye hiyo candlestick kwa ajili ya kufanya analysis yako. Hapo mara nyingi tunaangalia zile chati. Kwa hiyo ukibofya hapo itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka basi unaangalia chart. Sasa chart hapa unaona kwamba BTC hapa ilikuwa imeshuka kama unavyoiona imetoka huku. Kwa mfano labda ulikuwa sasa hapa kuna vitu vili, unaweza ukaweka buy order au unaweza ukaweka sell order, ambako huko tunasema kuna kulong na kushort. Kulong maana yake hapo kama soko linapanda ndo utalong. Kwa mfano kama hapa ulilonge kuanzia hapa kwenda huku juu, ulilonge kuanzia hapa kwenda huku juu, maanake hapo utakuwa umeingiza faida. Kwa mfano ulilonge hapa, yani ulivyoona hapo ukaona inapanda soko kwenda juu, ukaweka long hapa, yani ulibuy kuanzia hapa alafu ukaja ukachukua profit hapo, maana tayari umeingiza faida. Na pia vile vile ulipona sasa hapa nimefika soko linashuka, kama ili candlestick kubwa ili la blue inaonyesha kwamba hapo soko sellers wengi wameuza. Kwa hiyo wewe ukaja ukashort au ukasell kutoka hapa mpaka huku chini kote, unaona, ukaja labda kuchukua profit yako hapa, maanake tayari unakuwa umeingiza faida. Kwa hiyo umeona, kwa mfano kama sasa hivi hapa unaona soko linapanda, umeona linapanda, maanake kwa mfano kama ulikuwa umebuy au umelong katika pointi hii hapa BTC ilipokuwa hapa, umeona ukilonga hapo ilipokuwa hapo ukalong, maanake mpaka hapa imepanda mpaka maeneo hayo. Kwa hiyo tayari unakuwa umejiingizia faida. Umeona? Kwa hiyo huku kwenye future trading huwa haijalishi kwamba soko linapanda au linashuka. Manake ni wewe unafanya analysis zako, baada ya kusha kufanya analysis ndo unajua sasa hapa sasa hivi ni short au ni long. Na ukija hapa kwenye uwanja hapa sehemu ya kufanya analysis, na hizi ni time frame, unaweza kuangalia ukatrade katika time frame yoyote unaitaka wewe. Kuna 1 minute time frame, kuna daily time frame, kuna 4 hours, kuna 30 minute time frame, kuna 15 minutes, kuna 5 minutes, na pia zipo nyingi mpaka kuna wiki. Umeona time frame ya hapo ya wiki, kuna month, umeona kuna 3 days. Kwa hiyo hizo ni wewe mwenyewe inategemea una trade katika time frame gani, lakini kwenye hii future trading lazima ufanye analysis, huwezi kuingia kichwa kichwa. Ukiingia kichwa kichwa utaweza kupoteza hela zako. Kwa hiyo lazima ufanye analysis ya soko, ujue soko linapanda au linashuka. Umeona eh? Kama hapo inaonyesha BTC inapanda. Umeona, kwa mfano kama hapo unaona mimi hizi hapa hizi mimi nimeweka, natumia candle, natumia indicator kwa ajili ya kufanya analysis. Umeona analysis yangu naifanya kwa kutumia candlestick. Alafu pia kwa kitu ambacho nimekuja kugundua, ukitaka kutengeneza pesa za haraka kwenye future market, pendelea kutumia time frame ndogo ambayo unatengeneza quick money, pesa ya haraka, ambako ndo unaona vizuri zaidi formation ya candle, unaona kama soko linapanda au linashuka kuliko ukitrade. Kwa mfano kama hapa umeona ilipotokea crossover kati ya rangi ya kijani na rangi ya blue hapa, Manake ukiona crossover, rangi ya blue ipo juu, rangi ya kijani iko chini, rangi ya blue ipo juu, rangi ya kijani ipo chini, manake jua soko linashuka. Kwa hiyo manake hapo, manake kama ulikuwa ume sell au ume short, utakuwa umetengeneza faida kubwa sana, kwa sababu unaona soko liliendelea kushuka mpaka maeneo haya hapa, ilipofika hapa ndo ikaanza kubadilika sasa, hapo likaanza kupanda kwenda juu, umeona? Kwa hiyo kama uli short kuanzia hapa ulipotokea crossover, alafu ukaona kidogo limepanda, bado ukaendelea kulisikilizia ukaona linashuka, basi hapo unajua. Kwa mfano kama hapa sasa hivi umeona indicator inanionyesha soko linapanda kwa sababu crossover imetokea. Ukiona rangi ya kijani ipo juu alafu rangi ya blue ipo chini, basi jua hapo soko, alafu crossover imetokea hapo, maanake hii ni indication ya kwamba soko linaenda kupanda. Kwa hiyo kama hapo kama ulivyoona hiyo crossover imetokea alafu ukaweka ukashort ukalong, basi maanake unakuwa unajitengenezea fedha. Sasa hivi ndivyo jinsi ilivyo, na hapa kumbuka somo letu lilikuwa linahusu tofauti kati ya spot trading na future trading. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ilivyo, na future trading ni tofauti na spot trading. Spot trading huwa unatengeneza faida pindi wakati bei ya crypto imeshuka. Bei ya crypto inaposhuka, wewe unanunua ili usubirie inapopanda, unauza, unapata faida hiyo kwenye spot trading. Lakini kwenye future hiyo haijalishi, either soko lipande au lishuke, cha msingi wewe ufanye analysis. Ukishafanya analysis, basi utaweza kujua na kuweza kujua sasa hivi hapa ni buy au ni short. Kwa hiyo hivyo ndivyo, hichi ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nielekeze kwa leo, jinsi ya kuweza kujua tofauti ni tofauti gani kati ya spot trading na future trading. Kwa hiyo ndo kama hapo unavyoona, kunaona hapa kuna buy au long, na ukija hapa kwenye kusell kuna sell au short. Kwa hiyo inategemea button zake ziko mbili, kuna buy au long, alafu kuna sell au short, alafu hapa kuna masuala ya hizo nani hizo cross, either kuna cross au kuna isolate. Kwa hiyo unaweza ukachagua jinsi gani. Sasa mambo mengine ni siku nyingine tutakuja kuelekezana, ukiweka cross inakuwa vipi, ukiweka buy na kuja, ukiweka isolated inakuwa namna gani. Lakini leo somo langu lilikuwa linahusu tofauti kati ya spot trading na future trading. Na pia kama unataka kujifunza kuhusiana na masuala haya, kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, jinsi gani ya kuanza, yani wewe hujui chochote unataka kuanza sasa kujifunza na kuweza kunufaika katika hii issue, basi namba yangu ya simu iko chini hapo, nitakwambia. Kama uko Dar es Salaam itakuwa rahisi kwa sababu utanitafuta, tutaweza kukaa, nitakuelekeza kwa bei nafuu kabisa. Huwa nafundisha watu ambao wanataka kujua kupata ule msingi kabisa na kuweza kudownload exchange, kuregister exchange zao na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na kuweza kujua faida za kuhold, yani vitu vingi nitakupa faida ambavyo wewe mwenyewe utaweza kunufaika, na baadaye ukishapata maarifa basi unaweza ukajitengenezea pesa wewe mwenyewe kupitia hii elimu. Kwa hiyo kama una shida hiyo basi nitafute kwa namba ya simu hapo, nitakupigia, utanipigia, utanieleza, nitakwambia sehemu ya kunifuata, ya kunipata, tutakaa tutaelekezana hatua kwa hatua, nitakupa utaratibu kama utasoma kwa wiki au kwa muda gani. Kwa hiyo tutaangalia na ratiba yako jinsi itakavyokuwa. Asante sana kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.